Wasafiri na wanaokwenda kwa magari jijini Nairobi huenda wakatatizika wikendi hii kufuatia kufungwa kwa baadhi ya barabara kuanzia Ijumaa jioni mpaka Jumamosi pamoja na Jumapili mchana. Mamlaka ya barabara nchini Kenya kwenye ilani kwa umma imetangaza kufungwa kwa maeneo au barabara 10 ambazo hushuhudia shughuli tele za usafiri ili kufanikisha hafla ya mbio za Nairobi City Marathon ambazo huandaliwa kila mwaka, mashindano ya mwaka huu yakiwa basi ndiyo ya pili tangu kuanzishwa. Na kama inavyoripoti Alice Diana, barabara maalum ya Nairobi Expressway, Waiyaki Way, Kenyatta Avenue na Uhuru Highway ni baadhi tu ya barabara zitakazoathirika.
Usafiri unatarajiwa kutatizika jijini Nairobi kuanzia Ijumaa usiku hadi Jumapili jioni kufuatia awamu ya pili ya mbio za Nairobi City Marathon ambazo zimepangwa kufanyika Jumapili Julai tarehe 2. Kulingana na waandalizi wa hafla hiyo, barabara ya Nairobi Expressway kati ya James Gichuru na JKIA itafungwa pande zote mbili kati ya Jumamosi saa 4 usiku na Jumapili saa 10 jioni. Barabara ya Aerodrome itafungwa kati ya Ijumaa saa 4 usiku na Jumapili saa 12 jioni. Barabara ya Bunyala kati ya mzunguko wa Bunyala na Print First Kenya itafungwa pande zote mbili kati ya Jumapili saa 6 asubuhi na Jumapili saa 12 mchana. Leni mbili kwenye barabara ya James Gichuru na Expressway katika barabara kuu ya Waiyaki Way zote zitafungwa kati ya Jumamosi saa 6 asubuhi na Jumapili saa 8 mchana. Barabara kuu ya Uhuru kati ya mzunguko wa Haile Selassie na Capital Center itafungwa kati ya Jumapili saa 6 asubuhi na Jumapili saa 8 mchana. Barabara kuu ya Thika eneo la A2 hadi Uhuru Highway kuelekea Mombasa itafungwa kati ya Jumapili saa 6 asubuhi na Jumapili saa 8 mchana. Barabara nyingine ambazo zitafungwa kati ya Jumapili saa 6 asubuhi na Jumapili saa 8 mchana ili kuwezesha mbio hizo za marathoni za jiji kuendelea bila hitilafu ni pamoja na barabara ya Harithuku, barabara ya Chuo Kikuu kati ya Highway Roundabout na Slip, barabara ya Koinange, Kenyatta Avenue, Moi Avenue, Mama Ngina, City Hall, Harambee Avenue, barabara ya Taifa na Bunge. Waendeshaji magari na wakazi wa jiji kwa jumla wameshauriwa kupanga safari zao ipasavyo ili kutotatizika. Alice Diana, Dira ya Hope TV.